Body and also the body's part.
Na wenyewe walikuwa walisikia nini tulizungumza kadiri ya uongozi wa Roho Mtakatifu,
And those who were there, they understood on how we explained this according to the leadership of the Holy Spirit.
na hakuna muda wa kuweza kuirudilia tena,
And we do not have time to go back again to the same topic.
lakini kama utahitaji kusikia tena ile mahubiri,
But if it's something you feel interested to listen to again,
ukienda kwenye social media
if you go on social media
ya Come to Jesus Ministries, ingawa ku WhatsApp group utaiona iko mule ndani.
of our church Come to Jesus Ministries, either on the WhatsApp group, you're going to find it in there.
Ukienda ku Facebook ya Come to Jesus Ministries utaiona iko kule.
Same thing, you go on the Facebook page, you will find it there.
Ukienda ku YouTube ya Come to Jesus Ministries
If you go on YouTube of Come to Jesus Ministries,
nayo utaiona iko kule.
the same way you're going to see it there.
Na kwa hiyo tutaendelea tu na hiyo mafundisho,
And therefore, we're going to continue with the same teaching.
lakini tutagusia point nyingine.
But today we're going to touch in a whole different thing.
Ile siku tulisema point moja
The other day we said about one point that was only for husband and wife.
ya mume na mke, lakini leo nimesikia nigusie point nyingine.
But today I feel that we should touch a different point.
Na pointi ambako nitagusia siku ya leo
And the point we're going to touch on today,
ni mfano wa mchungaji na kondoo.
it will be a parable of the shepherd and the sheep.
Mchungaji na kondoo.
And the shepherd and the sheep.
Na kwa hiyo mafundisho ama mahubiri ya leo
And therefore, the teaching of today,
utaona mambo tatu ndani ya maneno nitakayozungumza.
we're going to three different things in the things I'm going to be talking about today.
Neno ya kwanza tutaonesha wajibu wa mchungaji kukondoo,
The first very thing, we're going to see the responsibility of the shepherd to the sheep,
ama devoir ya mchungaji kwa kondoo.
or the homework on the shepherd to the sheep.
Na ya pili tutaona wajibu ya kondoo kwa mchungaji.
And the second, we're going to see the responsibility of the sheep to the shepherd.
Na ya tatu tutaenda kuona
And the third part we're going to see
ni aina tofauti ya kondoo.
is going to be a different way or a different type of sheep.
Na kama utanifata vizuri
And if you're going to come along with me,
itakuwa benediction kwako,
it's going to be a benediction to you.
kwa sababu kama tunakuja hapa
If we are here today, it is because we are seeking of the kingdom of the Lord.
tunatafuta ufalme wa Mungu. Kila siku nasema magari tulishakupata,
Every day we say that we already got cars.
nationalite ya Amerika tulishakuipata.
We already have American citizenship.
Ni kusema
It's to say,
hata wakati wanarudisha watu,
even if we send people back,
nadhani wewe huna wasiwasi tena,
I'm sure that you are not even worried about it.
lakini tunayo safari nyingine
But we also have another journey ahead of us.
ambako ndio ya milele.
And this journey is the internal journey.
Ile ndio ya milele.
It's the internal journey.
Mchungaji anatuambia kwa ajili ya Mama Titi.
Pastor is always explaining here about Mama Titi.
Mama Titi na mume wake waliuza nyumba, wana magari, wana watoto, wana kila kitu.
Mama Titi and the husband, they bought a house. They have cars. They have kids. They have everything.
Walijitahidi muda mrefu tunaishi nao, lakini tunajua walijitahidi.
They tried their very best. Long time we live with them. But we know that they tried.
Walikuwa pamoja na wale wenyewe waliuza nyumba mbele.
They were always together with those who bought houses before.
Waliuza nyumba mbele ya wakongomani wengi ama Waafrika wengi.
They really bought a house away before a lot of Congolese.
Lakini leo nyumba haiko na faida tena kwa Mama Titi.
But today the house doesn't have a value to Mama Titi.
Inapenda kutufunza mimi na wewe nini?
What does he really teach us, you and me?
Hivi vitu ambako tuko navyo habiko njo objectif ya Mungu.
These things that we do have, they are not our objective for the Lord.
Kwa sababu wakati tulizalika tulikuya tuko buchi.
Because the day you were born, you came naked.
Haukuleta gari, haukuleta nyumba, haukuleta watoto.
You didn't bring any car. You didn't bring any house. You didn't bring any children.
Ulitoka ndani ya tumbo ya mama yako.
They all came in the womb, mom's house.
Mungu amekuleta uchi, na wakati utaporudia hutabeba kitu, yote itabakia hapa duniani.
God brought you naked. And in the same way you're going to go back. You will never take anything. Everything will left behind.
Na kwa hiyo kama uko Mkristo unaokoka kweli, kila siku usiku na mchana, usimuombe tu Mungu akupatie manyumba, akupatie pesa, akupatie kuinuliwa, lakini ukumbuke pia Mungu nakuomba unipe mwisho mzuri, unipe mwisho mzuri, nimalize wokovu wangu, nione ufalme wako, nione ufalme wako.
And therefore, when you are a Christian, you are really Christian, every day, day and night, don't just pray to God only to give you house, to give you money, to give you only elevation. But you got to remember too that God will also pray to give me the very good end, to give me the good end. And it also can encourage your salvation so that I can see your kingdom. I can see your kingdom.
Kwa sababu Biblia inasema heri wafu wanaokufa ndani ya Kristo.
Because the Bible says, for those who are dead, they are dying in Jesus.
Ni vizuri ufe ndani ya Kristo kuliko kujidai kufa Ndani ya Marekani haiwezi kutusaidia kitu.
It's because if you die in Jesus, it Instead of dying for any God in America, it will not help you anything.
Ni kufa ndani ya Kristo njoo inayo faida ndani ya maisha yetu.
If you die in Christ, that's what is going to benefit you.
Ni kwako kujitahidi na kwangu kujitahidi, tuweze kuangalia maisha yetu namna gani tunatembea ili tuweze kumaliza vizuri.
It's for you to try your very best and for me to try my best so that we can see our lives, how we are going our lives, so that we can finish in a good end.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na ndio maana watu wengi wamehangaika kwa sababu ya kutafuta miujiza, lakini mimi naona muujiza mkubwa ni jina lako kuandikwa ndani ya kitabu cha uzima.
And that's the reason why a lot of people, they are struggling because they are trying to find miracles. But I see the miracle, the only biggest miracle is your name to be written in the book of life.
Huyu ndio muujiza, huyu ndio muujiza ambako mwanadamu hawezi kuupata, lakini unapatikana kwa mtu mmoja, Yesu Kristo peke yake,
That's the biggest miracle in that any human being cannot find. But it's only God can find in one person. It's only Jesus Christ, him
Amen.
anayekuwa na uwezo wa kukupa ule uzima, na ule uzima ni uzima wa milele.
alone. And he's the only one who has the power to give you. And that's God's and only life eternal.
Ni vizuri kupoteza kila kitu.
It's better to lose everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Tusomee kitabu ya Injili ya Yohane
If you can read for us, please. In the book of John,
sura ya 10
John 10,
mstari wa 2 mpaka wa 5.
2 to 5.
Tutaluka tena tunasoma wa 9.
And then we're going to jump until reading again number 9.
Injili ya Yohane sura 10
John 10,
mstari wake wa 2 mpaka wa 5,
2 to 5.
kuluka mstari wa 9.
And then we're going to jump again to 9.
Tunasoma Yohana 10:2-5 inasema, aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu mfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. 5. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. 9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie tu jirani yako,
If you can look at your neighbor
mwambie afungue macho.
and tell them to open their eyes.
Mwambie fungua macho.
Open your eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hii ni muda kama unataka kuombea mhubiri, umuombee uko macho wazi.
This is a good time. If you want to pray for the preacher, pray while your eye open.
Tunajua wengi wako na hiyo huduma.
We know that a lot of you have that service.
Wakati mhubiri anapanda,
As a preacher is up here in front,
wanaanza kumwombea mhubiri.
and you start praying for the preacher.
Ni mzuri kutushika kwenye maombi,
It's good to support us in prayer.
lakini ukinishika kwenye maombi macho iwe wazi.
But while you are praying for me, I'll ask you your eyes to be open.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza huko unafuata nyimbo
You may be following or listening to the song.
ukafunga macho, unaweza kulala na nyimbo na kupeleka tu.
You may be closing your eyes and you fall asleep without you realizing it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunashukuru kwa mwenyewe anatusomea.
Thank you for the reader.
Tunaenda kuingia kwenye pointi yetu ya kwanza ya leo.
We are going to attack our very first point for today.
Usisahau ya kwamba tunapenda kuzungumza pointi ya pili kwa mafundisho yenyewe tulianza.
Don't forget that we are going to talk at the second point for the teaching we started.
Mfano wa mchungaji na kondoo.
And this is the parable of the shepherd and the sheep.
Na huku tunaenda kuona point tatu:
And we are going to see 3 points.
wajibu ya mchungaji kwa kondoo,
The responsibility of shepherd to the sheep.
wajibu ya kondoo kwa mchungaji,
Responsibility of the sheep to the shepherd.
na aina tofauti ya kondoo.
And a different type of sheep.
Na tunaingia ku pointi yetu ya kwanza, wajibu ya mchungaji kwa kondoo.
And we're going to go ahead and start our first point. The responsibility of the shepherd to the sheep.
Mchungaji hapa katika mafundisho yetu
And the shepherd In this our teaching,
ana wajibu tatu ya kuweza kufanya.
and he has three different responsibilities.
Ya kwanza ni kuongoza kondoo.
The very first one is to guide or to lead the sheep.
Kama mtu banamu angaje,
If someone is hired, is been given a job to protect or lead, if back home, we saw a lot of those people,
banamupa kazi ya kuchunga, sa vile kwetu nyumbani tunaona wachungaji, kama banamwajiri, kazi yake ya kwanza kubwa kuongoza kondoo.
if they hire them, is the very first job,
Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake ya kwanza
his first job
ni kuongoza kondoo.
is to lead the sheep.
Kazi yake ya pili
The second job
ni kulisha kondoo.
is to feed the sheep.
Na kazi yake ya tatu ni kusoigner ama kutunza
And the third job, or to maintain the sheep.
kondoo. Na kazi yake ya nne ni kuwalinda, kuwaprotéger.
And the fourth job is also to protect the sheep.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana tunaona wakati wote,
And that's why we see all the time.
wakati mchungaji anachunga kondoo,
And the time the shepherd is protecting the sheep, he always have equipment.
anayo vitenda kazi, na ndani ya vitenda kazi anatembea na fimbo,
And among the equipment, he has only one button.
na hiyo fimbo inamsaidia kama kondoo anatenda kugoshi na yeye anapenda ende kudroite, anapika hiyo fimbo, sio kwa ajili ya kumulumiza, sio kwa ajili ya kumuua, sio kwa ajili ya mpende, lakini anataka kwenda wrong direction, na kwa sababu ya responsibility yake hawezi kuacha kondoo yende ku wrong direction, na njo ile fimbo inamsaidia kumuongoza tena ili amurudishe kwenye njia ambako inafaa, kwenye njia ambako inafaa.
And the button, it helps him. As the sheep want to go to the left and he want to go to the right, he will be kind of sticking them up. It's not because to hurt them. It's not because to kill them. It's not because he doesn't love them, but it's because they want to go in a different direction. And because of the responsibility that he has, he can never let them to go like that. He cannot go to the wrong direction. And that's the button. He will help him to direct again so that he can put it back to the right direction, to the way that is needed.
Na hii ni responsibility, na ndio maana tunasikia Yesu anasema, mimi ndio mchungaji, ninajua kondoo zangu na kondoo zangu wananijua, na kondoo zangu wananijua, na wanajua sauti yangu, na wanajua sauti yangu.
And that is his responsibility. And that's why we see Jesus says, I am a good shepherd. I know how my shepherd, and my sheep knows me, and my sheep knows and they know my voice. They know my voice.
Wakati wanaposikia sauti yangu, ninawaita kwa majina.
When they hear my voice, I call them by their names.
Biblia inasema Yesu
The Bible says, Jesus says, he begins to go in front, and everybody comes along.
anatangulia mbele na wao wanamfuata nyuma, na kwa sababu hiyo yeye anaanza kuwaongoza.
And because of that, he was just going to guide them.
Kondoo inamjua na yeye anajua kondoo, kondoo inamjua na yeye anajua kondoo.
And the sheep knows him, and he knows them too. The sheep knows him, and he knows the sheep.
Sijui kama unaelewa.
I don't know if you understand.
Anajua kondoo.
He knows the sheep.
Ujifiche ujifofile, ujifiche ujifofile ndani ya mahubiri, ujifiche ujifofile, ujipenyeze ndani ya waimbaji, ujifiche ujipenye, ujifofile ndani ya kanisa.
Either you hide or you try to penetrate. Even if you hide yourself, even if in the preaching, he try to go into, just go and penetrate in the singers. If you can try to penetrate, to hide yourself in the church.
Lakini Biblia inasema huyu Yesu anajua kondoo zake, na kondoo zake zinafanya nini?
But the Bible says, Jesus knows their sheep, and the sheep knows him.
Zinamjua.
They know him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anajua kondoo na kondoo zinamjua.
He knows the sheep, and the sheep knows him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama unakuwa kondoo haujua mchungaji wako, ni kusema wao uko kondoo.
If you are a sheep and you don't know your shepherd, that means you are not a sheep.
Kama unajita kondoo, unamjua mchungaji wako, unajua ya kwamba Bwana Yesu asifiwe.
If you call yourself a sheep and you know your shepherd, you know that. Praise the Lord.
Kama niko naongea juu ya mchungaji, ulinifuata turi ya mbele, siongee juu ya wachungaji wetu wenye uko naona hapa.
If I'm talking about the shepherd, if you follow me past, I'm not talking about our pastors.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini tuko tunaongea juu ya mchungaji mkuu
But I'm talking about the great shepherd.
Yesu Kristo.
The great shepherd who is Jesus Christ.
Ni kusema mbele yake na hao wachungaji yetu ni kondoo.
I'm saying that before him, Our pastors are just the sheep.
Na aba baimbaji ni kondoo.
Even these singers, they are sheep.
Na aba bahubiri ni kondoo.
Even the preachers, they are also sheep.
Na Bakristo ni kondoo.
And Christians are also the sheep.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu
Amen, amen.
Praise the
asifiwe.
Amen, amen.
Lord.
Anajua kondoo na kondoo zinamjua.
And he knows the sheep. And the sheep knows him.
Ujifiche kama unamjua, hautabeba elizi, kwa sababu unajua yeye ndio elizi yako.
Even if you hide, if you know him, you're not going to take anything because you know that he's your protector.
Kama unamjua, hautaenda kwa waganga wa kienyeji,
If you know him, you can go to the witchcraft doctors because him is the best of all of them.
kwa sababu yeye ni yule wanganga.
He is the one that you need to hold on.
Utamtumainia yeye. Anajua kondoo zake na kondoo zake zinamjua, na anawaongoza.
He knows his sheep, and his sheep knows him, and he leads them.
Ndani ya kuongoza anatumia fimbo ili awaongoze.
And among the guiding them, he also used the baton so that he can guide them.
Ni kusema ya kwamba sisi hatujue njia.
It's to say that we don't know the way.
Wa mitume wakamuuliza, asema si hatujue kwenye unatuambia kwa Baba, hatujue njia.
The disciples asked him, like, we don't know where you're telling us. Like on the Father's place. We don't know the way.
Akabambia kwamba mimi njo njia, mimi njo njia.
And he said that I'm the way. I am the way.
Ni kusema mwenye kujua njia njo mwenye tunamfuataka, lakini mwenye hajue njia hatuweze kumfuata kwa sababu atatupoteza.
It said that the person who knows the way, that is the one who you're going to follow. But the one who doesn't know the way, we cannot follow him because he will take us different way.
Na Yesu mwenyewe njo njia ya kutupeleka mbinguni.
And Jesus himself is the way to take us to heaven.
Kama unapenda kwenda mbinguni, inabidi wakati wanafungua mlango, wewe kama kondoo, wewe kama kondoo umfuate Yesu, umfuate Yesu, kwa sababu yeye anajua njia.
If you want to go to heaven, when they open the door, you as a sheep, you as a sheep, you need to follow Jesus. You need to follow Jesus because he knows the way.
Biblia inasema veritable kondoo haifate mtu mwingine, kwa sababu hawamjui, kwa sababu hawamjui, kwa sababu hawamjui.
The Bible says that he is the only God, that he cannot follow anybody else because they don't know the person. Because they don't know the person. Because they don't know the person.
Hata uje je, hata unyambie je, hawezi kunitosha kwa Yesu, hawezi kunibandua kwa Yesu.
Even if you go how, even if you say anything, you can never take me out of to Jesus. You can't take me out of Jesus.
Hata unyambie kitu kani, hawezi kunitosha kwa Yesu, kwa sababu namjua, namjua kwenye natoka naye, namjua kwenye alinichagua, namjua kwenye alinitosha, namjua kwenye ananibeba, namjua kwenye ananifikiza.
Even if you tell me anything, you can't tell me to Jesus. Because I know where I came from. I know where he put me up. I know where he took me from. I know where he took me to. I know where he's taking me to.
Siwezi kumwacha Yesu kwa sababu ninamjua.
I cannot leave him because Jesus, I know where he's taking me.
Japokuwa madini nimetokea mengi, lakini mimi namjua Yesu.
Even if though there is no any problems, but I know Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu
Amen, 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 amen.
Praise Jesus.
asifiwe.
Amen, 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 amen.
Tunayo ahadi nyingi, inabidi tufikie kwa ahadi.
We have a promise. We have to get to a promise.
Mungu anatupromettre, Bwana Yesu anatupromettre, Roho Mtakatifu anatupromettre.
God has promised us. Jesus has promised us. The Holy Spirit has promised us.
Na unatembea uko na karne, uko na karne inayala ndani maprofesi, inayala ndani unabii wenyewe yatimilika ndani ya maisha yako, inabakia tu ahadi.
And you are walking. You have a book. You have a book. It's full. It has a lot of prophecies. You have a lot of promises that they have already told you about. It's not complete yet. It's still promise.
Lakini nakwambia, ninakwambia, ukikubali kuongozwa na mchungaji
But I tell you, I'm telling you, if you just accept to let the good shepherd, you're going to reach to your promise.
utafika kwenye ahadi. Lakini kama hutaitika kuongozwa naye, utabakia huko unazunguluka jangwani, utazunguluka jangwani pamoja na ahadi yako.
If you don't want to accept to be led, you're going to be going around in the desert. You're going to go around in the desert, even if you have a promise.
Na ndio maana Biblia inasema wakati Mungu anatosha Waisraeli,
And that's why the Bible says, once Jesus, the Bible says that when the Israelites, because he's a good shepherd, he's a good shepherd.
kwa sababu yeye ni mchungaji, kwa sababu yeye ni mchungaji, akawatosha ndani ya butumwa.
He took them only of the slavery life, and himself he started leading them so that they can get to promised land.
Yeye mwenyewe akaanza kuwaongoza ili bafike Kanana, ilibidi waongozwe naye.
He had to be promised and led by him.
Na Biblia inasema, asema mchana alikuwa anaongoza kwa wingu, busiku alikuwa anaongoza kwa moto.
And the Bible says, during the day, they have a cloud. At night, they have a fire.
Ni kusema watoto ya Israeli balikuwa banaangalia ile wingu,
It's to say, only children of Israel, they were just looking at the cloud.
ikasimama, wao wanasimama, ikaenda na wao wanaenda.
Once he stops, they also stop. If he moves, they also move.
Ni kusema ya kwamba kuongozwa na Mungu njoo itakufikisha kwenye ahadi.
It's to say that once God is leading you, it's the one that's going to take you to promised land.
Ukakubali kuongozwa na Yesu mchungaji mzuri, njoo itakufikiza ndani ya miujiza.
If you accept it to be led by Jesus, the good shepherd is the one that's going to get you to the get on a miracle.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise Jesus.
Unapenda muujiza, lakini ukubali kuongozwa naye.
If you want a miracle, but you also have to accept to be led by the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Na ndio maana banaimba, Bwana niongoze, Nimalize mwendo salama.
And that's why they sing. That's why they sing that the Lord lead me so I can finish my journey in success.
Kwa sababu kama yeye hakukuongoza, hautamaliza mwendo.
Because if he doesn't lead you, you're not going to make it at the end.
Hautamaliza mwendo.
You're not going to get at the end.
Hautamaliza mwendo.
You can't finish it.
Utaishia njiani.
You will be stopping on the way.
Kwa sababu utaingia kunjia yenyewe iko danger kwako.
Because you're going to get on the way. It may be dangerous to you.
Utaingia kunjia yenyewe haiko security.
You may be on the way that it may not be secure for you.
Hakuna security kwako kwa hiyo njia.
It's not safe over there.
Na ndio maana ndugu yangu, ndani ya kila projet, ndani ya kila mpango, kwa kila kitu unataka kufanya, kila decision unataka kubeba, umweke Mungu wa kwanza, umwambie Bwana uniongoze, uniongoze.
That way. And that's why, beloved, in everything, in every plan, in everything you want to do, every decision you want to take, you always got to put God first. God that lead me, lead me, Lord.
Kama Bwana hata kuongoza, projet yako haitafika mwisho, itakufa njiani, itakufa njiani.
If Lord is not leading you, your project will not get to the end. It will die right on the middle. It will run in the process.
Ukataka Mungu akuongoze, atakuonesha njia.
If you want God to lead you, He's going to show you the way.
Na ndani ya kutuongoza kunakuwa mambo mengine inakuwa magumu kwetu, inakuwa mateso, inakuwa mateso, lakini ni njia ya Mungu.
And among to show you, there is a lot of things that it's really hard for us. It's a real suffering. It's a real struggle. But it's God's will.
Mungu anakuongoza kuingia ndani ya mateso ili uweze kufikia pale kwenye anapenda ufike, pale kwenye unapenda upite.
It's God's way leading you to get to the end so that you can get where He wants you to get. Where He wants you to get.
Kunjia ya Mungu na kuhesabu ya Mungu unaweza kupita munjia ingine.
To the way of God and a calculation of God so that you can go to a different way.
Unazania Mungu anakuabandone, unazania Mungu anakuacha, lakini ni njia ya Mungu, ni njia ya Mungu.
You think God is abandoning you. You think God has abandoned you. But no, it's a God's plan. It's God's plan.
Kama vile Yosefu alipita ndani ya mateso, alipita ndani ya magumu, alipita ndani ya gereza.
As Joseph, he has to go through struggle. He has to go through problems, through up the prison.
Haikuwa Mungu anamwacha, lakini ilikuwa njia ya Mungu ili Mungu aweze kumfikiza kwa ahadi ambako alionyesha.
But it's not God has abandoned him. But that was the God's plan, so that God can take him to the destination, to the promise that he showed him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen, amen, amen.
Pointe yetu ya pili, kazi yake kulisha.
The second point, and this his job is to feed.
Kulisha.
To feed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise
Amen,
Ni
Jesus.
amen.
responsabilité yake kuweza kutulisha.
It is his responsibility to feed us.
Anatubeba en charge katika maisha yetu ya roho.
He's taking in charge of us in our daily life, in our daily spiritual life.
Maisha yetu ya roho inabidi mchungaji wakati anatosha kondoo, lengo yake ni kuwapeleka katika majani mabichi.
If he needs a shepherd, once he's taking out the sheep, his purpose is to take him, actually them to the really green grass.
Ya kwanza anawaongoza, kisha anawapeleka, iko natembea nao, iko naangalia ni wapi nitaenda.
And the first thing he leads them, and then he took them, and he's showing them the way, and he's looking at, and where I'm going to go.
Ngambo ya huku kunazoa kuwa masimba, siweze kuwaongoza ngambo ya huku, wala ngambo ya huku majani shakauka, ngambo ya huku kuko majani yenye sumu, kwa sababu wakila watakufa.
In this side, it's also actually there is a lot of lion on his side. I cannot go that side. On this side, there is actually dryness. On this side, there is actually poisonous grass. Once they eat, they may die.
Anajua mchungaji, yeye anatafuta kwenye majani yenye italeta sante ndani ya kondoo, yenye italeta sante.
The shepherd knows. He's looking where the grass, it's a good health to the animal, to the animals. It's going to give good health to the shepherd.
Anawaongoza kwa ile njia, anawaongoza kwa ile njia.
He's going to lead them over there. He's going to lead them that direction.
Njo kazi ya mchungaji.
That's the shepherd's job.
Tunaye mchungaji wetu ambako anasema wote wenye kiu na njaa,
And we have our shepherd. And he says that all that are thirsty and hungry, those who are thirsty and hungry, may they come to me so they can come and drink.
wote wenye kiu na njaa waje kwangu wale, waje kwangu wanywe. Yesu ametuita, anayo chakula yenye anatupatia.
And Jesus is calling us like he has a food that he's going to give us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Anaye chakula, anaye chakula ambako dunia haiwezi kutupatia, haiwezi kutuletea afya, afya ya kiroho yasikuweza kuwa bonne sante, lakini ye peke ametupatia njia ya kuweza kula na chakula ambako ametulisha, ametuongoza ndani ya neno la Mungu, ametupatia parole de Dieu, neno la Mungu, neno la Mungu, neno linalo nguvu.
And he has a food. He has a food. And that the world can never give us. It can never give us health. The health for that spiritual. So we can be in good health. But himself, he's going to give us the way to give us to eat. And the food that is given us, that is given us in the Word of God. It's giving us the Word of God. The Word of God. The Word of God. There has a power.
Neno la Mungu liliumba mbingu na dunia.
The Word that has power. That created the world and earth.
Neno la Mungu liliumba miti.
That the Word of God. That created all the earth.
Neno la Mungu lilikamata fashi ya vide, kunakuwa vitu.
The Word of God. That created everything. But he filled everything.
Mungu akaumba vitu vinaonekana na visivyoonekana.
God created everything that can see and those who cannot see.
Sasa hiyo neno ni chakula ya kutosha ndani ya maisha yetu, iko permanent kwetu.
Even that word, it's the word and it's the food in our lives. It is permanent to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Iko
Amen, amen, amen.
It is permanent to us.
permanent kwetu. Na ndio maana ndugu yangu, charge yake ya pili ni kutulisha.
And that's why, beloved, the charge to us is to feed us.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen,
Praise God.
Na kutulisha,
amen, amen.
And to feed us,
tusomee Zaburi 23.
if you can read for us Psalm
23. Soma mstari wa kwanza. Mwenye anapata somo. Zaburi 23.
23:1.
Tunasoma katika jina la Bwana. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza.
23.
Nasema hivi: Mwimbieni Bwana kwa furaha, enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Ni 33.
Zaburi ya ngapi? 23.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote.
Amen.
Amen.
Shuka, shuka baba, shuka baba.
Tunasoma Zaburi 23 mstari wa kwanza na kushuka. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote.
Aha.
Katika malisho ya maji mabichi, majani mabichi hunilaza kando ya maji matulivu.
Majani mabichi. Aha. Kunilaza na kando ya maji matulivu.
Huniongoza, hunihusisha nafsi yangu na kuniongoza.
Aha. Amen.
Amen.
Ashia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ndio mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Bwana ndio mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Katika majani mabichi
And in the really green grass, there he laid me down, right close to the water.
ananilaza pale kando ya maji matulivu.
And it's very quiet.
Ni kusema kama mimi nakula nikasikia kiu na kunywa maji matulivu ambako ndani hakuna mamba wala hakuna nyama yoyote mbaya ambako itanizuru, na mwenye kuniongoza ni Bwana aliye mchungaji wangu.
It says if I eat and I feel thirsty, I will drink very calm water. Well, inside there is no crocodile and there is no any other animal which can really disturb me. And the one who is leading me is the Lord who is my shepherd.
Mwambie jirani wako, Bwana ndiye mchungaji wangu.
Tell your neighbor, like the Lord is my shepherd.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen, amen.
Katika majani mabichi
In the green grass,
njoo yenyewe inakuwa na sante, njoo inakuwa na apeti kwa kondoo kuweza kula, kwa kondoo kuweza kutumia, kwa kondoo kuweza kuyuze.
that's what has a good health. That's what have a good appetite. Even for the animals to eat. Even for them to eat. Even for the sheep to use.
Na wakati kondoo inakula hii majani, itakuwa na afya nzuri.
And when the sheep eats those grass, and you will see in good health.
Na wewe kutaka kuwa na afya nzuri, umwache Mungu akulishe.
And if you want to have a good health, you also need to let God to feed you.
Wache kula kila kitu.
Don't be eating anything.
Unakula vitu vya babu yetu.
And you just eat.
Bababu.
But if you eat things of your grandparents,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
amen.
Na unakuya kuneno la Mungu, unachanga vitu.
And then you go to the word of the Lord. And then you're mixing things.
Acha tu ulishwe na Bwana.
You just have only to be fed by the Lord.
Na tunalishwa na neno la Mungu.
And the word of the Lord can feed you.
Chakula yetu ni neno la Mungu.
Our food is the word of God.
Chakula yetu ni maombi
Our food is the prayer.
ambako tunahitaji kuingiza ndani ya akili yetu ili tuletee afya nzuri.
So that we can bring it into our body system. So that it can bring us good health.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Na pointi ya tatu,
And the third point,
ana prendre soin.
and he takes care.
Papa Jonathan alisema neno nzuri, ana kutunza. Charge nyingine
And another charge of the shepherd
ya mchungaji ni kutunza kondoo.
is to take care of the sheep.
Ni kusema wakati anaenda kulisha,
It is to say that when he's going them to feed them, he also have to take some other equipment.
anapasha kubeba na vitu vinaweza kumsaidia kutunza kondoo wakati inapoumia.
And those things has to help him so that he can maintain the sheep once he gets even injured.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Niko napenda nikuambie kitu moja.
And I want to tell you something.
Ukaangalia hii maneno yote ambako mchungaji wetu mkubwa Yesu Kristo anafanya kwa ajili yetu, utaona kama uko msekirite.
If you look all at these words, and while our big shepherd is doing for us, you will see that you are in very good security.
Utaona kama uko msekirite.
You will see you are very protected.
Amen.
Utaona kama uko msekirite.
You will see you are well protected.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Wajibu wake mwingine ni kututunza wakati tunakuwa na shida, wakati tunakutana na nyama mkali, anatutunza.
And another responsibility is to protect us. Once we have a problem, once we meet with the very forest animals, he may also protect us.
Anatutunza.
He has to protect us.
Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe, niko na mtaya hapa, ni Yesu Kristo.
And this is Jesus Christ that I'm saying here. It's Jesus Christ.
Niko naonesha kazi ambako Yesu yuko nafanya ndani ya maisha yetu.
I'm showing the job that Jesus is doing in our lives. He's protecting us.
Anatutunza, anatutunza.
He's protecting us.
Wakati mapepo inakuya,
And once our bad, evil, armed spirits are coming,
Shafika ku point ya protection.
we haven't got to the point of protection yet.
Kutunza.
Kutunza ya hospital.
Kutunza ya vidonda, kutunza.
Oh. To treat. Okay, treatment.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuchunga, anatulisha, anatutunza.
He treats us. He feeds us. He treats us.
Ndani ya kutunza ni wakati unakuwa na vidonda, unaumia.
And when he's treating us, and once you have some wounds, you are feeling pain.
Watu wengi wanakutana na vidonda, wanaumizwa na nyama kali.
A lot of people are getting into some wounds. And they've been attacked by very bad animals.
Naacha sasa kuimba, naacha wokovu, naacha.
And now I start singing. And I leave the salvation. I leave everything.
Lakini anakuja, anakutunza.
But he comes and he will treat you.
Ulikuwa ushaacha, tunakuona tena unasimama kuimba.
And you are already there discouraged. And now all of a sudden you stand.
Tunajua ya kwamba Bwana anakutunza.
And now you know that the Lord has treated you.
Bwana anatunza kile kidonda ambako mwingine alikulumiza, ambako mtu mwingine alikulumiza.
You know that the Lord has treated the wound. And now someone else has done. Somebody else has done it to you.
Lakini wakati unaenda kupika magoti, unapima kubiacha, Bwana sina tena nguvu, lakini unamsikia anakupatia nguvu.
But if the time you go and kneel down and you start in trying, and the Lord, he said you don't have the power. But you see that he gives you power again.
Kesho tena unakuya kufanya ile kazi ambako ulikuwa unaanza kuiacha, kwa sababu yeye mchungaji iko pale kwa ajili ya kuweza kukutunza pia.
And now you're going back again tomorrow. That you're already starting to abandon him. Because he's the shepherd. He is there because of that. In order to treat you.
Ni mengi tunakutana nayo, ni mengi tunakutana nayo, imetuumiza ndani na nje, lakini tunaye mchungaji mzuri, tunaye mchungaji mzuri.
We have a lot that we meet along the way. A lot that we meet along the way. And it's paining us inside and out. But we have a good shepherd. We have a good shepherd.
Usiabandone, usiache, iko na dawa ya kuweza kutunza kile kidonda uko nacho, kile kidonda uko nacho hakionekani na macho ya watu, lakini yeye Yesu anakiona.
Don't quit. Don't let. He has a medicine that can treat you. So that the wound that you have, that the wound that you have, even if we cannot see it by our naked eyes, but he sees it.
Hakitunzwe na dawa ya mikono, lakini yeye anatunza.
And it cannot be treated with a regular physical medicine, but he knows how to do it.
Ni mengi tunakutana nayo, imetuumiza ndani ya familia, imetuumiza ndani ya community, imetuumiza ndani ya kazi, sehemu mingi tunavyoishi, mazingira tunayoishi, ndani ya couple tunakutana na vidonda, ndani ya familia tunakutana na vidonda ambako unasema hapa nimeacha, hapa nimeacha, na wokovu nimeacha, na mimi naenda kuonesha sasa, unaenda kuonesha sasa.
It's a lot that we meet. It's actually paining us in the family. It's paining us in our community. It's paining us in the job, different places, in a different environment. Everywhere in the couples, we feel a lot of wounds. A lot of families, we have a lot of wounds that you feel that I'm done, that I'm done. And even salvation, I'm quitting. I got to have to go now. I have to do the revenge.
Lakini tunaye mchungaji wetu iko pale kwa ajili ya kututunza.
But we have a good shepherd. He's there for us.
Mwenyewe alisema anaacha, anasema sitaacha tena.
He treats us. Once you say, yeah, all of a sudden it changes the mind that I'm not going to let
Bwana Yesu asifiwe.
Amen,
Wakati
again.
amen.
uliomba, lakini matukio yanatoka ingine, unalumia, lakini Yesu anakuja tena, anakuambia kwamba simama ule, safari ngali ndefu, simama ule unywe, safari ngali ndefu.
When you prayed, but the result comes different. But you have been hurt. But Jesus, he comes back again. He's telling you that stand up and eat. The journey is still long. Get up and keep walking. The journey is still long.
Anakutia tena moyo, unasimama na usujaa.
He had to encourage you. And you just stand up.
Si yake kanisani kwa ajili ya mtu, lakini nakuyaka juu ya Kristo.
You just come to the church because of anybody. I'm coming because of Jesus.
Sifanye kazi ya Mungu kwa ajili ya mtu, lakini nafanya kwa ajili ya Kristo.
I'm not doing God's work because of anybody. I'm doing it because of the Lord.
Na unasimama tena na usujaa, ukijua ya kwamba mchungaji wangu iko ambako alitoa maisha yake kwa ajili yangu.
And you stand up and you're strong. And you starting like the shepherd is there. And who gave his life because of me.
Hatutasoma ile andiko, benye kuandika waandike Ezekieli.
We're not going to read the scripture. Whoever is going to be writing can write.
Ezekieli sura 34
Ezekiel 34, 11 and 16.
mstari wa 11 mpaka 16. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na point yetu ya ine, ametulinda,
And our fourth point, he protects us.
ametulinda, ametulinda.
He protects us. He protects us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako anatulinda,
Tell your neighbor, he protects us.
anatulinda.
He protects us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenda unazaniaka Bwana yako ndio anakulinda.
Maybe you think your husband is the one who protects you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Si huyu mama siku moja tungali tunaoana,
And this lady here, the time we got married,
alafu mimi nilikuwa nalala ukitanda, alikuwa nje.
and I was sleeping on the bed and she was outside.
Sasa ingia akakia kunishitula,
And when she came in and she kind of woke me up.
akaniambia Papa Biza, nyoka, nyoka huyu.
And she told me like, hey, look, there is a snake here.
Sasa sie ndio tunajidayaka tuko na nguvu sie banaume.
And for us men, we always feel like we are super strong.
Ole nishuke chini nipambane na nyoka, mimi nachoma ukitanda bwima sasa.
And he said for me to jump down to fight the snake, but I was up on the bed.
Na kusimama Macho yangu naangalia gisi taluka kumulango nyende nchi.
And standing, I was actually calculating how I'm going to jump to the door to get outside.
Sasa niko naanza kumwambia chunga, chunga, chunga.
And I'm telling her, like, keep waiting.
Sio kumwambia achunge.
It's not like, no.
Niko prêt na kumtoroka na yeye.
Like, I'm actually ready to escape.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko tayari kumtoroka.
I was ready to escape.
Kumbi alikuwa ananichezesha tu.
But she was the one to try just to tease me.
Unaweza kusema mwanaume wangu yuko hapa baka kuya atapambana.
But you may think like my husband is here.
Kumbe unadanganyika.
But no, that's not the case.
Kumbe unadanganyika na yeye wanaweza kumtabanisha kwa macho yako.
That's not the case. They can actually fight him right on your eyes.
Na we peke uko unaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mchungaji ni mmoja tu.
But our good shepherd is a good one.
Mwenye kutuproteger. Mwenye hawezi kusimama kukitanda gisi na alisimama.
The one who can never stand on the bed the way I did.
Lakini wakati anaona inakuja yeye anakuja kupigania.
But when he sees, he always stands there.
Ni Yesu Kristo peke yake.
He's Jesus of Nazareth.
Yesu Kristo peke yake.
He's Jesus of Nazareth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Alafu ananishangaza Yesu.
And Jesus surprises me.
Ananishangaza Yesu.
He surprises me.
Biblia inasema Daudi alifanya kazi ya uchungaji.
The Bible says, David, he was a good shepherd too.
Iko na chunga kondoo.
He was actually just guiding the sheep.
Kalikilei maneno hii.
And you just think about these words.
Kalikilei maneno usikie.
Just try to think about these words.
Ukiangalia kondoo na Daudi, nani kuna valeur kushinda mtu mwingine?
And if you look the sheep and David, who has the value to the other?
Nani kuna valeur? Kondoo na
According to you, who has the value between the sheep and the David?
ukiangalia Daudi mwanadamu, kondoo ni mnyama. Haiko vile?
David is a human being. The sheep is just animal.
Mnyama na kondoo, nani mwenye kuna valeur kushinda mwingine?
Human being and the animal. Which one?
Mwanadamu. Sasa yeye alikuwa anachunga kondoo.
And he was actually shaping the shepherd.
Sasa kia kushangaza,
Something that's surprising,
simba hakumwatake Daudi.
that the lion came, but it never attacked David.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Simba hakumwatake Daudi,
The lion never attacked David,
lakini anatake kondoo.
but the lion attacked the sheep.
Ni kusema haiko problemu ya Daudi,
But it says that that's not David's problem.
iko problemu ya kondoo.
It is a problem of the sheep.
Njoo yenyewe inapata problem.
The sheep has a problem.
Sasa Daudi ole yenda fichame.
But now David, but instead of him to be hiding, there is a danger.
Hapa kuko danger, lakini hakufichama.
But he didn't hide.
Lakini yeye anajitokeza yeye mbele ya kondoo kumwambia simba, kwa we kula hii kondoo inabidi unikule kwanza mie mbele.
But instead, he came up right in front of the sheep to tell the lion, like, for you to eat the sheep, you need to eat me first.
Kama utanikula mimi, utakula na hii kondoo.
If you eat me, you got to eat with the sheep.
Uko unaona jinsi Yesu anatufanyaka.
You see how Jesus is doing to us.
Vita haiko yake.
The war is not for him.
Vita haiko yake.
The war is not for him.
Vita ni yako.
The war is yours.
Lakini wakati machawi wanakuya, mapepo yanakuya,
But once the evil spirit comes, he's going to be right in front as a shepherd.
yeye anapita mbele sa vile mchungaji. Anamwambia wachawi, mbele ya mwe kumuua huyu, mbele ya mwe kumkula huyu, muanze kwanza na mie.
And he will tell the witches, before you kill this person, before you eat this person, you have to deal with me first.
Anasema mchungaji mwema anayetoa maisha yake kwa ajili ya kondoo.
He says, I'm a good shepherd, that I'm giving my life because of the sheep.
Daudi hakuona danger.
David, he didn't see the danger.
Na Yesu vile vile anatuproteger.
And Jesus the same way. He's protecting us.
Biblia inatuambia anatuzunguka kama vile milima inazunguluka Jerusalem.
The Bible says that he's rounding us as he rounds the mountains, as the mountains round Jerusalem.
Wewe uko nalala, yeye anakesha juu yako.
You are sleeping. He's just there all night long.
Wewe unasinzia, yeye iko macho juu yako.
You are sleeping. He's just there all night long.
Haiko problemu yake ukiangalia, lakini anabeba en charge.
It's not his problem. But he's taking the charge.
Tunaye mchungaji anayetuchunga usiku na mchana.
He's just a good shepherd. He's protecting us day and night.
Unatembea munjia, anakuproteger, anakuproteger.
You are walking during the way. He's just there guy protecting you. He's protecting you.
Kama Yesu ni mchungaji wako,
If God is your protection, you don't have anything to fear because he's protecting you.
hauna la kuogopa kwa sababu amekuchunga. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Angalia Daudi anapikana vita,
If you see David is fighting, he's fighting with lion, and the lion is putting him down, but he's standing up.
anapikana na simba, simba inamtia chini, anasimama, anaiua.
But he ended up killing him.
Daudi hakuogopa.
But David was not scared.
Dubu anakuya, dubu
But also, what is that? A bear came.
inakuya, Hakusema nalipona kwa simba,
He comes. But he didn't say anything. And I said, well, I got saved myself to the lion, but the bear will not do anything to me.
niache tu dubu abebe na hii aende tu nayo kule. Hawezi kuacha kama we ni kondoo yake.
He won't do anything. If you are a good sheep to him, even if the whole world stands against you, your shepherd will never abandon you.
Dunia yote isimame kwa ajili yako, mchungaji wako hawezi kukuacha. Watu wote wakuabandone, watu wote wakukimbie, lakini yeye iko pale juu ya protection.
Even all people abandon you. Even everybody abandons you. But he's there to protect you.
Na ndio maana tunamuita protection yetu, mchungaji wetu anayetulinda usiku na mchana.
And that's why we say that he's our protection. He's our protection that protects us day and night.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Tunaingia kunukta ya pili.
We are going to the second point.
Inasema ya kwamba wajibu ya kondoo kwa mchungaji.
And that's the responsibility of the sheep to the shepherd.
Ya kwanza,
The first
kusikia na kujua sauti ya mchungaji.
was to hear and to know the voice of the shepherd.
Kitu ya
The very first
kwanza ni kujua sauti na kusikia.
thing is to know the voice and to hear.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na kusikia ni kusikia na kutenda.
And to hear. And is to hear and to do.
Kama unajua sauti ya mchungaji wako, hauwezi kufuata kila kitu, kwa sababu unajua kwamba huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, haya ni Mungu anatenda, hii ni Bwana anatenda, hii ni sauti ya Bwana.
If you know the voice of your shepherd, you cannot go against anything. Because you know this is the Lord. This is the Lord. This is the Lord doing. This is the Lord doing. This is the voice of the Lord.
Hapa Mungu anasema nami.
If this the Lord is talking to me, you hear the voice.
Unasikia sauti ya Bwana, unasikia sauti ya Bwana na unajua sauti ya Bwana.
You hear the voice. And you know the voice.
Wakati unapolala, Mungu anaweza kusema na wewe, shetani anaweza kusema na wewe.
Because you are sleeping, God can talk to you. Also, the evil, the Satan can also talk to you.
Wakati unaona vision, shetani anaweza kukupa vision, Mungu anaweza kukupa vision.
But when you see the vision, it may be Satan giving you the vision. And God may give you the vision.
Lakini kama uko mtu wa Mungu, wala uko kondoo, unajua mchungaji wako.
But if you are a person of the God, and or if you are a sheep, you know that you know who the voice of your shepherd.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Ya pili,
The second,
kumfuata.
to follow him.
Kumfuata.
To follow him.
Biblia inasema banamfungulia mlango, kisha kumfungulia mlango, kondoo inamfuata.
The Bible says, but they opened the door, and after opening the door, and the sheep follows him.
Kama kondoo uko kondoo, unapasha kumfuata Kristo kunjia ambako anapita, unapasha kumfuata ndani ya maombi, unapasha kumfuata.
If the sheep is a sheep, you need to follow your shepherd. You need to follow him the way he's going. Anytime you have to follow. In the prayer, you need to follow him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unaweza kumfuata kondoo wako, mchungaji wako kama unamjua.
You need to follow him. Your shepherd, if you know him.
Na ndio maana kitabu ya Yohane inatuambia mgeni hawamfuate,
And that's why the book of John, it says that a stranger can never be followed.
mgeni hawaweze kumfuata.
We cannot follow a stranger.
Sasa kitu kia ajabu, Wakristo wengi wanaishi ndani ya makanisa, wanaishi ndani ya wokovu, lakini hawajua sauti ya Mungu.
There's something that's miraculous. A lot of Christians, they are living in churches. They are living in salvation. But they haven't noticed the sound of the God.
Hawajua kudiscerne sauti ya Mungu na mgeni.
They know how to discern, to know to separate the God's voice and the stranger's voice.
Mgeni iko kwa ajili ya kukupoteza, lakini mchungaji iko kwa ajili ya kukuongoza.
And the strangers is to lead you to misguide you. But a good shepherd is to direct you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, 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 amen.
Na jambo la tatu,
And the third thing,
hautaogopa.
you will never be scared.
Soma kitabu ya Isaya 41
If you can read for us book of Isaiah 41.
na mstari wa 10.
Isaiah 41:10.
Nasoma Isaya 41 mstari wa 10 inasema, usiogope kwa
Isaiah 41:10.
Usiogope.
maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana nitakusaidia.
Aha.
Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume na haki yangu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuko mambo mbili yanaongea pale.
There is two things that are spoken on it.
Usiogope.
Don't be scared.
Akasema ya pili, usifadhaike.
And then like don't fear.
Usiogope
Don't be afraid.
na usifadhaike.
And don't be afraid or don't fear.
Kwa maana mimi niko pamoja nawe na nitakushika na kushika kwenye mkono na kushika kwenye mkono.
Because I'm with you and I will hold you. I will hold you on your hands. I will hold you on your hands.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Anakushika kwenye mkono, mwenye nguvu anakushika kwenye mkono.
And he's holding you on your hands. The one who is the strongest is holding you.
Ni kusema mtu wote alikuwa anakuonea hawezi kukusogelea tena.
That means anybody who's been trying to tease you can no longer come close to you.
Nadhani uko unapitia mambo yamekuogopesha, mambo yanakutisha, lakini kama uko kondoo, ninakwambia usiogope, kwa sababu Bwana iko mchungaji wako na iko pamoja na wewe.
Because you are going through things that are scared, things that are intimidating you. But if you are a sheep, I'm telling you, don't be afraid. Because the Lord is your protector. As if we get you, He should not abandon you.
Hawezi kukwacha, hawezi kukwacha.
He can never leave you.
Hapana kuogopa.
Don't be afraid.
Hata unapoteza kazi, hata unaona ekonomi, uchumi unacheza, usiogope.
Even if you lose a job, even if you see that the economy is bad, don't be afraid.
Anasema yeye iko pamoja na wewe, usifadhaike, usifadhaike.
He said he's together with you. Don't be afraid. Don't be afraid.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Navunjika moyo sana, lakini unavunjika moyo unasababu mwenyewe anakushika kumkono, lakini ukakumbuka mwenyewe anakushika kumkono, ni kusema yeye anabeba charge yale ambako kunapitia, yeye ndio anabeba charge.
I'm so disappointed. But you are disappointed, but you forget the one who holds in your hands. But if you remember who holds your hands, it says that the one who is taking charge of you, everything you're going through, he is the one now taking over.
Na ndio maana anasema usiogope wala usifadhaike.
And that's why it says, don't be afraid. Even don't be discouraged.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara maneno ya watu inatuvunja moyo,
Sometimes people's words can discourage you.
mara maneno ya watu inatuambia, watu wanasemaka utakoma,
Sometimes they say like, okay, we're going to see.
tutaona, tutaona gisi atatoka pale, tutaona gisi ataendelea, kwa sababu abajue mwenyewe anakushika kumkono.
We're going to see. We're going to see how you're going to survive this. How you're going to continue to this. Because they don't know who holds your hands.
Bangijua mwenyewe anakushika kumkono, hawangisema vile.
If they knew the person holding your hand, they should not say that.
Na ndio maana kunyamaza iko kitu ya lazima.
And that's why be quiet is a good thing.
Nyamaza tu kimya, kwa sababu wewe unajua ni nani
Just be quiet is a good thing. Because you know who is holding you. Who is holding you on your hands.
anaokushika ndani ya mkono. Pale kwenye hautavuka, ye atakuvukisha.
Something that you cannot cross. He's the one who's going to help you to cross.
Pale kwenye hautapanda, ye atakupandisha, kwa sababu ye anakushika ndani ya mkono.
Someone who can lift. He's going to climb you. Because he's the one holding you in your hand.
Pale kwenye wewe unashindwa kupanda, ye atakupandisha na byako byote.
Somewhere you can go by yourself. He's going to help you to pass over everything that you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nilikuwa naongea na ndugu moya,
I was talking to one of the beloved.
namwambia wakati volcan
I was telling him about the volcano.
2002 inawaka pale Goma,
Like in 2002 in Goma.
nilikutanika niko na bazee kunyumba,
I was together with family members.
nilikuwa nalea batate yangu juu mama yangu hakuwa tena.
And I was there taking care of my grandparents because my mother was no longer there.
Nilikuwa na mama wa mama yangu
And I had the mother to my mom, who was very elderly.
mzee, mtoto wangu alikuwa muyukululu na wazi, mimi ndio muyukulu wake.
And then my child was the great-grandchildren.
Akakuwa na kaka yake,
And also had her brother was there.
naye alikuwa na bibi yake, bazee tatu.
And her brother too had a wife there. And so I had three elderly there to take care of.
Tunataka kimbia volcan twende Gisenyi.
And then now we were about to run from volcano.
Bazee banasema bataacha miziko yabo.
And they said that they're not going to leave their burden behind.
Mimi huku niko na watoto bawili.
And I have two kids.
Moya bibi yangu anaombea kumkongo, mwana mbeba hapa.
And one of my wife taking care of it, and I was taking the other one.
Habana nguvu ya kunyangula tale valise biko banasema.
And they cannot even take one suitcase.
Na banatuambia pale kumogoma, banatuambia ku radio ya Goma, banatuambia kwamba sasa batu bote wanapasha toka, volcan inaanza kushuka kunjia aeroport, inaanza kuya ngambo ya huko.
And now on the radio in Goma, they are telling us the volcano is getting really bad. Everybody has to exit the town.
Tunaanza kuvuka.
And now we starting crossing.
Najikaza nile mashakoshi yabo juu ukata kutupa, banashimama asema tutaenda tutafia hapa.
And I'm trying to go with all their luggages. And every time I try to throw that away, they want to sit down and they want to die over here.
Alafu tunapita kunjia tunaitaka makoro.
And there is this small way that we call Makoro there.
Haupite ku grande barrière, upite ku petit barrière, unapita tu njia ya kawaida katikati.
And this is just like a regular, just regular border, not a big border place.
Wakati unavuka tukakuta fashi kuko koka mulima hivi.
When we are crossing, and there were this little small, like small hill, top hill or something.
Sasa nikaikala pale nikakalikile.
And I was sitting there and calculating.
Kubanyangula kwanza hapo, kuwapandisha hapa ni kazi.
And so I take them and just try to take them uphill.
Kunyangula tena miziko yabo ni kazi.
And then take the burden also to take it with me over there.
Na sijue speed kani malave iko nashuka.
And I don't know how quick lavas are coming from the volcano.
Inaweza kutukuta hapa.
It may find us here.
Sasa nikuwa obligé kutupa ile miziko.
And so I Was forced actually to throw their luggages away.
Na bapandisha na bapandisha, kisha kubapandisha na tupa ile mizigo.
And I took everyone up. And then after I took them up there, I threw away all their luggages.
Kwa sababu tunapasha kupanda kule mlima ya Gisenyi.
Because we had to go through the mountains of Gisenyi.
Ingali nayo kazi.
And I still have a lot of work to do.
Mimi ni mwanadamu.
And I'm a human being.
Na naliwashika kumkono, lakini sina uwezo wa kubeba mizigo yao.
And I took them on hands. But I don't have a way of taking their luggage.
Sina uwezo wa kuwakamata kumkono
And I cannot take them to their hands and take their luggages.
na nibebe mizigo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini mchungaji mwema, mchungaji mwema, ye kama akakushika kumkono na mizigo yako yote, anasema anaibeba mizigo na anakushika kumkono, kwa sababu iko na ile uwezo wa kukushika wewe na ashike na mizigo yako.
But a good shepherd, once he holds your hands, on hands, even if you have your luggage and your burden, and he will take you too, because he got that power to take you and the luggages.
Na ndio maana tunajivunia huyu Yesu, kwa sababu anaweza, lakini mwanadamu haweze.
And that's why we feel proud of the Jesus who can, but human being cannot.
Mizigo yako hataweza kuibeba na kukubeba wewe peke.
Your baggage cannot take it and take yourself.
Itafikia wakati tunaambia watu ya Afrika, na kulipia nyumba, na kusaidia, sitaweza tena kusomesha na batoto, mizigo yote sitaweza, na kulipia nyumba, wala nasomesha mtoto mmoja, lakini huyu mtoto mwingine mie sitaweza, kwa sababu sitaweza.
It will get to a point you will tell people in Africa, I will pay your house, I will help you, but I cannot even pay school fees for your kids. All the burden I cannot. I pay for your house, or already paying school fees for one child, but this other child, I cannot, because I can't.
Lakini Yesu Kristo, wakati unakuwa na masumbuko, wakati unakuwa na mateso, anakushika kumkono na mizigo yote anaibeba.
But Jesus Christ, once you have a problem, once you have a struggle, he holds your hand and all your luggages.
Leta mizigo mizito kwangu.
You bring everything, every heavy.
Tena yeye peke ana determine,
And yet himself is telling you, he's telling you, like the luggages.
ana determine mizigo. Hakuishia mizigo, akaongeza nini Mama Dorcas?
He didn't only say,
Hapana.
there you go.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mizigo.
Like the luggages, and he says heavy luggages.
Kisha akaongeza mizito. Mizito ambako mtu akakwambia nyumba inanyangukia, na hivi ndio tunalala nje, na hivi mtoto wangu wa pili kwa mgonjwa, baba utusaidie kujenga nyumba, kupeleka tena kwa hospitali,
Heavy. Like if someone tells you, like the house has came down on me, and now we are sleeping outside. And now the second born is actually help us and building a house and also treating the kids at the hospital.
kui mortgage tena na hii na hii kari yenyewe niko nayo ya kulipa.
And now the mortgage on top of it. And then on top of the car.
Utakuwa tu wazi unamwambia hapana.
And now you'll be just honest, like, no.
Kwa nguvu yangu inaishia njoo hapa.
Honestly, this is all I can help you.
Lakini Yesu anasema miziko mizito, miziko mizito, anakubeba wewe, anabeba na miziko mizito yote anaitia juu yake.
But Jesus says, like the heavy luggages, heavy luggages. He takes you and your luggages. And he takes all of on top of him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Acha tusimame tumaituishie hapa.
May we just stand so that we can stop here.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika lisho ya majani mabichi, kunilaza kando kando. Oh, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika lisho ya majani mabichi, kunilaza kando kando. Mama Dorcas.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi Bwana unilaza kando kando ya maji Bwana.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote katika malisho ya majani mabichi, unilaza kando kando ya maji.
Mchungaji wangu Bwana, kiwa na kitu chochote katika malisho ya majani mabichi, unilaza kando kando ya maji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi Bwana unilaza kando kando ya maji Bwana.
Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote Katika malisho ya majani mabichi, unilaza kando kando ya maji.
Mchungaji wangu, kiwa na kitu katika Katika malisho ya majani mabichi Bwana, unilaza kando kando ya maji. Kweli unilaza kando kando ya maji Bwana, unilaza kando kando.
Unilaza kando kando ya maji.
Bwana wangu unilaza kando kando ya maji, unilaza kando kando ya Bwana Yesu unilaza mimi kando kando ya maji.
Unilaza kando kando ya maji. Unilaza kando kando ya maji.
Kando kando ya maji. Tunaenda kuingia kwenye maombi. Umwambie Bwana, nimekuwa kondoo zako,
We are going into the prayer and tell the Lord that I'm your sheep,
lakini nimepotea njia, lakini leo nahitaji kurudia kwenye njia.
but I've lost the way. But today I want to go back to the way.
Nimepotea njia kwa sababu ya tabia yangu.
I've lost the way because of my character.
Nimekataa kutembea ndani ya gundi lingine
I've refused to go through a different crowd.
na nimeenda kwa njia yangu mwenyewe.
And now I found myself in a different way.
Napenda kurudia leo ndani ya zizi.
I want to go back into the same.
Napenda kurudia ndani ya zizi.
I want to go back into the same.
Unisaidie kurudia ndani ya zizi.
Help me, God, to go back.
Yeyote ambako nalikukosea, naomba unisamee Yesu, ili niweze kuwa kondoo zinaofaa.
Anything that I've done you wrong, may you forgive me, Jesus, so that I can be in the sheep that is finished.
Karibu katika maombi, karibu katika maombi.
Welcome in a prayer.
Bwana Yesu ninakualika, Bwana Yesu ninakuomba.
Welcome in a prayer. Hallelujah.
Mimi kama mtumishi wako nimesimama hapa tena siku ya leo.
Hallelujah.
Bwana Yesu, tunajua ya kwamba wewe ni mchungaji mwema ambako unatupeleka kwenye majani mabichi karibu na maji matulivu ili tuweze kuweza kupata afya bora. Lakini Bwana, kwa njia moja wala ingine tumeacha njia ambako umetuonesha, tumeacha njia ambako umetuelekeza, tumeacha njia Bwana na kukosea wewe. Nakubali Bwana kurudia ndani ya zizi ili niweze kuwa pamoja na wewe leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba Masia, ninakuomba Masia, ninakuomba Yesu Kristo, ninakuomba Bwana wa majeshi, ninakuomba jemadari mwema katika jina la Yesu Kristo. Ninakuita Papa, ninakualika Yesu, onekana Bwana, onekana Baba, onekana Yesu Kristo. Uwe mchungaji wa maisha yangu, uwe mchungaji Bwana Yesu, uwe mchungaji wa maisha yangu Baba, uwe mchungaji wangu, uwe mchungaji wangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Oh Jésus de Nazareth. Uende umwambie Bwana Yesu,
Tell Jesus.
umwambie Bwana Yesu awe mchungaji wako, aweze kukuproteje, aweze kukulisha, aweze kukulinda, aweze kukuongoza, aweze kuongoza familia yako, aweze kulinda familia yako.
Tell Jesus to be your shepherd so he can protect you, so he can feed you, so he can protect you, so he can guide you, so he can guide your family, so he can protect your family.
Umwalike mchungaji mwema awe mchungaji wa maisha yako, awe mchungaji wa jamaa yako, awe mchungaji wa nyumba yako, awe mchungaji wa watoto wako.
Invite a good shepherd so that he can be a shepherd of your life, so he can be a shepherd of your family, he can be a shepherd of your household, he can be a shepherd to your children.
Karibu katika maombi, karibu katika maombi, karibu katika maombi.
Welcome to the prayer. Prayer, prayer, prayer.
Umwalike Yesu awe mchungaji kwa jina la Yesu Kristo.
Invite Jesus to be your shepherd. In Jesus' name.
Ninakuomba Bwana, ninakuomba Yesu, unisaidie Baba, ili niweze kuwa chini yako Bwana.
Asante Yesu. Hallelujah. Amen.
Uwe mchungaji wa maisha yangu, unilinde Baba, uniongoze, nitembee nikufuate wewe, nisikie sauti yako usiku na mchana, wakati napolala, wakati napolamuka Baba, nisikie sauti yako na nifate njia yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Bwana wangu, nahitaji neema yako iweze kunisaidia.
Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunaweka wadhaifu wa miili mikononi mwako katika jina la Yesu. Wenye Bwana kuwa na dhaifu wa miili, uwape afya Bwana, uwaponye. Kwako hakuna jambo ngumu, yote yawezekana. Unajulikana daktari wa madaktari, unajulikana ni wewe mchungaji wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Ponya wagonjwa, ponya wagonjwa walio manyumbani na walio hapa, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, tunakabidhi hata wiki mzima mikononi mwako. Kuanzia kesho tutaanza shughuli zetu.
Tunaomba Bwana utujalie neema tunapoenda makazini. Tunaomba Bwana utujalie neema siku baada ya siku. Tunaomba Bwana utujalie neema kwa ajili ya afya njema. Tunaomba Bwana utujalie neema sababu unatulinda na pia unatuwazia mawazo mema, sio mawazo ya kutuangamiza bali ya matumaini. Katika jina la Yesu endelee kutuzunguka usiku na mchana. Asante kwa rehema zako. Tunashukuru Bwana sababu tumeahirisha ibada yetu, utaendelea kuwa pamoja nasi tuondokapo, ni katika jina la Yesu. Amen. Bwana awabariki. Tunashukuru kwa neno, tusalimiane.